Barabara kuu ya Eldoret kuelekea Malaba na msongamano wa malori unazidi kuongeza kilomita kadhaa kila uchao, wengi wakilazimika kuzima magari yao na kushiriki maandamano yanayonuia kushinikiza serikali ya Uganda kuchukulia masaibu yao kwa uzito ufaao.
Mwezi wa tatu jamu hapa atamaliza na wiki 3. Saa hii tuko mwezi wa 10, tangu jamu ijawahi isha. Kila siku tunamaliza siku 5 ndio ufike bila kula usiku na mchana ndio ufike boda.
Kilio cha wengi kikiwa ni kulazimika kupimwa mara kadhaa, kwani msongamano huu wakati mwingi unasababisha muda kusonga, na wanapofika mpakani vyeti vyao vya COVID-19 walivyopokea wanapoanza safari huwa vimepitwa na wakati.
Namna gani? Maana hatuoni ikitolewa resort yoyote wapatiwe, ndio wao wengine wapate kuendelea.
Mambo ni mawili Uganda, aweze kutuachilia bila condition yoyote, ama sio hivyo achukue mzigo wake boda.
Pale hata hatuelewi kwa sababu ilipokuwa ni kupimwa, tulipimwa, tumepimwa pua, tumepimwa mdomo, hatujui sasa hii kupimwa ndio bado inaendelea, tunaendelea kupimwa kwa sababu sasa hatupimi upande wa Uganda, hatupimi upande wa Kenya, tunapimwa mahali tumetoka.
Wakazi wa eneo hili wakilalamika msongamano huu wa kilomita 80 sasa unatatiza, kwani usafiri wao wa eneo hadi eneo umekuwa jinamizi. Huku wakizidi kusubiri suluhu la kudumu kutoka kwa serikali, wahudumu hao wanadai kuwa wanazidi kukadiria hasara kwa kuchelewesha mizigo. Hassan Mugambi, Citizen TV.